Dalili zaonesha Yesu yuwaja, anakuja, anakuja. Vita, njaa, matetemeko, vyote vimekwisha kutokea. Hayo yote yaonesha kitambo, kitambo anarudi. Hayo yote yaonesha kitambo, kitambo anarudi. Dalili zaonesha Yesu yuwaja, anakuja, anakuja. Vita, njaa, matetemeko, vyote vimekwisha kutokea. Hayo yote yaonesha kitambo, kitambo anarudi. Hayo yote yaonesha kitambo, kitambo anarudi. Yuwaja na mawingu, na kila jicho litamwona akishuka na mwaliko na jeshi kubwa la malaika, na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuwaja tena. Na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuwaja tena. Yuwaja na mawingu, na kila jicho litamwona akishuka na mwaliko na jeshi kubwa la malaika, na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuwaja tena. Na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuwaja tena. Jiandae rafiki kumpokea arudipo mara ya pili. Fanya matengenezo ya maisha yako, uwe tayari kumlaki. Yesu anakuja upesi, upesi, jiandae mwenzangu. Yesu anakuja upesi, upesi, jiandae mwenzangu. Jiandae rafiki kumpokea arudipo mara ya pili. Fanya matengenezo ya maisha yako, uwe tayari kumlaki. Yesu anakuja upesi, upesi, jiandae mwenzangu. Yesu anakuja upesi, upesi, jiandae mwenzangu. Yuwaja na mawingu, na kila jicho litamwona akishuka na mwaliko na jeshi kubwa la malaika, na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuwaja tena. Na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuwaja tena. Yuwaja na mawingu, na kila jicho litamwona akishuka na mwaliko na jeshi kubwa la malaika, na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuwaja tena. Na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuwaja tena. Yuwaja na mawingu, na kila jicho litamwona akishuka na mwaliko na jeshi kubwa la malaika, na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuwaja tena. Na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuwaja tena. Yuwaja na mawingu, na kila jicho litamwona akishuka na mwaliko na jeshi kubwa la malaika, na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuwaja tena. Na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuwaja tena. Yuwaja na mawingu, na kila jicho litamwona akishuka na mwaliko na jeshi kubwa la malaika, na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuwaja tena. Na parapanda, na Jicho litamwona akishuka na mwaliko na jeshi kubwa la malaika, na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuaja tena. Na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuaja tena. Yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona akishuka na mwaliko na jeshi kubwa la malaika, na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuaja tena. Na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuaja tena. Wote tutakaoshinda dhambi tutaingia katika mji ule wenye milango 12, ndipo tutakaribishwa. Karibuni, karibuni mwanangu, karibuni nyumbani. Karibuni, karibuni mwanangu, karibuni nyumbani. Wote tutakaoshinda dhambi tutaingia katika mji ule wenye milango 12, ndipo tutakaribishwa. Karibuni, karibuni mwanangu, karibuni nyumbani. Karibuni, karibuni mwanangu, karibuni nyumbani. Itakuwa shangwe, itakuwa raha tukizunguka zunguka kiti cha enzi. Itakuwa shangwe, itakuwa raha tukizunguka zunguka kiti cha enzi. Alipoketi Baba Mungu tukifurahia ukombozi wetu. Alipoketi Baba Mungu tukifurahia ukombozi wetu. Itakuwa shangwe, itakuwa raha tukizunguka zunguka kiti cha enzi. Itakuwa shangwe, itakuwa raha tukizunguka zunguka kiti cha enzi. Alipoketi Baba Mungu tukifurahia ukombozi wetu. Alipoketi Baba Mungu tukifurahia ukombozi wetu. Mimi na wewe tunaalikwa tuingie Yerusalemu, shida, vilio, maombolezo, vifo, magonjwa hakuna. Twende sote, twende sote, tumeandaliwa makao. Twende sote, twende sote, tumeandaliwa makao. Mimi na wewe tunaalikwa tuingie Yerusalemu, shida, vilio, maombolezo, vifo, magonjwa hakuna. Twende sote, twende sote, tumeandaliwa makao. Twende sote, twende sote, tumeandaliwa makao. Itakuwa shangwe, itakuwa raha tukizunguka zunguka kiti cha enzi. Itakuwa shangwe, itakuwa raha tukizunguka zunguka kiti cha enzi. Alipoketi Baba Mungu tukifurahia ukombozi wetu. Alipoketi Baba Mungu tukifurahia ukombozi wetu. Itakuwa shangwe, itakuwa raha tukizunguka zunguka kiti cha enzi. Itakuwa shangwe, itakuwa raha tukizunguka zunguka kiti cha enzi. Alipoketi Baba Mungu tukifurahia ukombozi wetu. Alipoketi Baba.
Mkombozi wetu. Itakuwa shangwe, itakuwa shangwe, tukizunguka zunguka kiti cha enzi. Itakuwa shangwe, itakuwa shangwe, tukizunguka zunguka kiti cha enzi. Alipoketi yote yaonesha kitambo, kitambo anarudi. Hayo yote yaonesha kitambo, kitambo anarudi. Dalili zaonesha Yesu yuaja, anakuja, anakuja. Vita, njaa, matetemeko vyote vimekwisha kutokea. Hayo yote yaonesha kitambo, kitambo anarudi. Hayo yote yaonesha kitambo, kitambo anarudi. Yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona akishuka na mwaliko na jeshi kubwa la malaika, na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuaja tena. Na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuaja tena. Yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona akishuka na mwaliko na jeshi kubwa la malaika, na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuaja tena. Na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuaja tena. Jiandae rafiki kumpokea arudipo mara ya pili. Fanya matengenezo ya maisha yako, uwe tayari kumlaki. Yesu anakuja upesi, upesi, jiandae mwenzangu. Yesu anakuja upesi, upesi, jiandae mwenzangu. Jiandae rafiki kumpokea arudipo mara ya pili. Fanya matengenezo ya maisha yako, uwe tayari kumlaki. Yesu anakuja upesi, upesi, jiandae mwenzangu. Yesu anakuja upesi, upesi, jiandae mwenzangu. Yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona akishuka na mwaliko na jeshi kubwa la malaika, na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuaja tena. Na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuaja tena. Yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona akishuka na mwaliko na jeshi kubwa la malaika, na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuaja tena. Na parapanda, na parapanda italia, Yesu yuaja tena. Yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona akishuka na mwaliko na jeshi kubwa la malaika, na
Hata kwa Elia.
Tumemjua Yesu ni nani, hatuhesabu gharama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sote tunalo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeona mkono wake na Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya yote mnayoyaona, kila mmoja hapaswi kujisifu isipokuwa jina la Bwana lifanye nini? Lihimidiwe, litukuzwe. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo niwaombe sana kwamba kupata gari isije kawa kwamba sasa mmemaliza mambo yote. Jina la Bwana litukuzwe kupitia hili.
Amen.
Yeyote yule akikuuliza naona mmenunua gari, unasema jina la Bwana lifanye nini?
Litukuzwe.
Ndio liwe jibu lenu. Tuko pamoja?
Amen.
Karibu sana mzee wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi nina machache tu ambayo nataka niyaseme mbele yenu, kwa jinsi ambavyo kwanza furaha imetufunika.
Amen.
Lakini nianze kwa kuwapongeza wazee wangu, mzee wa kanisa kiongozi, mzee wa Itara.
Amen.
Kwa kweli tumshukuru kwa namna pekee sana.
Amen.
Pamoja na mzee Mrimi.
Amen.
Tulipokaa kikao cha kwanza kwamba ndo wanaenda, tulifikiri tu mambo yatakuwa rahisi, ndani ya siku 3-4 watarudi. Lakini hawa wazee wamekaa, wamevumilia, wamemaliza mwezi wako Dar es Salaam. Kwa kweli ni uvumilivu wa hali ya juu na kuonyesha moyo wa kujali. Mwingine angeweza kukata tamaa na kusema jamani, mimi narudi, lakini hawa wazee waliweza kuvumilia mpaka sasa. Na wamevumilia wakasema hatutarudi bila gari. Haleluya.
Amen.
Kwa kweli leo tunashuhudia shangwe kubwa, wazee wetu wamerudi na gari.
Amen.
Lakini pia ninataka nimtambulishe huyu bwana anaitwa Tumaini Mlungu.
Amen.
Wangapi wanamfahamu? Niliona kuna baadhi ya watu tayari wamesha. Huyu bwana ni mmoja wa watu ambao wametusaidia sana kupata mchakato wa msamaha wa hili kodi.
Amen.
Huyu ndiye ametupigania sana mpaka tukafanikiwa.
Amen.
Wakati sisi na mchungaji Tungalaza alifika wakati akakata tamaa, akasema jamani, haitawezekana kupata msamaha. Baadaye akampata huyu ni rafiki yake. Alipozungumza naye akasema ngoja tujaribu kupambana kuhakikisha kwamba tunapata msamaha wa kodi wa hili gari. Kwa hiyo Mlungu akapambana na kweli tukafanikiwa.
Amen.
Kwa hiyo kwa niaba ya kanisa tunakushukuru sana Mr. Mlungu.
Abarikiwe.
Kwa hiyo baada ya hayo yote wamehangaika kupambana kuhakikisha hili gari linatoka, na juzi akasema lazima nilisindikize mpaka Rubaga. Rubaga ni wafahamu watu wa Rubaga. Sasa tunakukaribisha sana, labda kama una machache kidogo uongee.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana.
Wala hata sio mimi niliyefanya, wala hata sio mzee wa Itara hapa, wala hata sio mzee Mrimi, ila ni Mungu aliyetuwezesha sisi kuweza kuyafanya haya.
Amen.
Kwa sababu tunayaweza yote katika yeye atutiaye nini?
Nguvu.
Nguvu. Jamani, nimefurahi sana kuwaona. Habarini za jioni. Nimefurahi sana kufika Lubaga, sijawahi kufika, ndio mara yangu ya kwanza.
Karibu.
Nimefurahi sana sana sana.
Ila umeingia kanisani?
Yes, na kwenye ibada nimeingia.
Amen.
Amen.
Lakini pia nipende sana kuwashukuru hawa wazee na kanisa baada ya kuwa limekaa likasema basi waondoke waweze kuja, sababu nilikuwa nawapatia taarifa kwamba ni lini waje kutokana na taarifa ambayo tulikuwa tunaipata kule Tata. Na wao namshukuru Mungu kwamba walikuja wakaungana pamoja nami angalau na wao waone mchakato jinsi unavyokwenda. Haleluya.
Amen.
Wamekuwa ni wavumilivu sana, wameacha familia zao na kazi zao. Kwa kweli wamepambana sana, wakasema haiwezekani kuweza kurudi huku pasipo kupata hilo gari. Kwa hiyo Mungu akafungua njia, hatimaye process zikaenda kwa haraka kama jinsi ambavyo sisi tunavyoiona, japo kuwa zimechelewa, lakini hatimaye jana jioni tukawa tuna gate pass na tukaanza safari yetu kwenye saa 3:25. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana, asanteni sana kwa maombi yenu. Kuna wakati mwingine ilifika tukawa hatuna hata majibu. Yaani hatuna hata majibu. Inabaki tu kwamba hata na wao wale Tata wanasema hata na wao hawajui, yani hawana majibu. Kwa hiyo unapokuwa unapata majibu kama hayo, wewe unarudi tu kwenye nini? Kwenye magoti na kufanya nini?
Na kuomba, hiyo tu ndio ilikuwa njia pekee yake. Na hata hao wazee ilifika wakati ambapo sasa wanashindwa hivi leo, sasa leo waende wapi? Wanasema hapana, hebu ngoja tuende Tata. Kwa kweli pale Tata wanajua kona zote za pale.
Ndio.
Hadi wale watu nao ikafika mahali nao wakawachoka, wakasema sasa hao wazee jamani, sio mngekaa tu nyumbani. Lakini ni kwa sababu tu ya moyo wao na kuhakikisha kwamba wanafanikisha kwa kile ambacho wamekuja kukifuata. Haleluya. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Asanteni sana na Bwana awabariki sana.
Amen. Amina.
Lakini zaidi tunashukuru kwa maombi yenu.
Amen.
Na mimi siku ile ambayo tulala bila matumaini Jumanne nilipokuwa naamka, sababu mimi huwa nina kitu kimoja, kwa namna ambavyo namwambia Mungu huwa anasikia, na mimi siwezi kufanya kitu kama Mungu hajakifunua. Siku ile nilipoamka nilimwambia Mlimi kwamba leo nimeona vile ambavyo nilikuwa sijaona. Kwa hiyo leo ndio itatoka, ndio kweli ilitoka siku hiyo ndio. Kwa hiyo
Amen.
Mungu amesaidia, lakini tumekaa muda mrefu. Sijawahi kukaa Dar es Salaam muda kama huu.
Mwezi mzima mzee.
Mwezi na ziada sijawahi kukaa Dar es Salaam.
Mama wao.
Basi mimi niwatakie kila la heri kwamba tumekuja taratibu zingine za taarifa na utaratibu mwingine. Sasa kanisa litapanga, alafu tutajua nini kitakachofuata baadaye hapo.
Amina.
Tuna shukrani. Mzee Waitara pamoja na timu yote waliokuwa kule, Bwana wabariki sana. Lakini tunamshukuru Mungu pia kwa kila mmoja ambaye ametoa sadaka yake kwa ajili ya chombo hiki.
Amina.
Ninaamini ya kwamba ni chombo cha uinjilisti na kitafanya kazi kubwa.
Amina.
Na moja kati ya vitu ambavyo vimenifurahisha leo ni kusikia kwamba kwaya ilipofika Tinde walikuwa na kazi kubwa ya kugawa vitabu.
Amen.
Hilo ndilo tumeitiwa kanisani. Mungu anataka watu wahubiriwe, injili wafikie kila mahali, na baada ya hapo Yesu arudi.
Amina.
Kwa hiyo Maranatha, mimi ninawapongeza kwa hilo.
Amen.
Mungu awasaidie siku zote muwe ni kwaya ya uinjilisti.
Amen.
Na chombo hiki sasa, nina imani ya kwamba mtaifanya kazi ya Mungu.
Amen.
Hata pale ambapo mlikuwa hamwezi kufika kirahisi, sasa mnaweza kufika na kazi ya Mungu ikafanyika. Sisi tunawaombea na Bwana awabariki sana.
Amina.
Mzee Waitara pamoja na huyo ndugu hapo, nani nimeambiwa Tumaini. Bwana akubariki sana baba. Maana Mungu anatarajia watu kama ninyi kusaidia kanisa katika kuifanya kazi ya utume. Kwa hiyo Bwana akubariki wewe pamoja na nyumba yako. Basi nimeambiwa baada ya hapo kwaya wataimba, ndipo tutakapoomba. Wamechoka watu wakapumzike, kwa hiyo sitakuwa na mengi ya kusema. Bwana atubariki sana. Ya wanadamu umetuchagua sisi kuwemo katika kanisa. Asante kwa upendeleo huu wa pekee. Ninachokusihi Bwana, tusaidie kila mmoja wetu ili kutambua upendeleo ambao umetupatia ili tuweze kuifanya kazi yako. Wabariki sana watumishi wako, wazee wa kanisa, pamoja na mtumishi wako ambaye ametumika kwa ajili ya kusaidia kupatikana kwa msamaha wa kodi ili gari hili liweze kupatikana kwa ajili ya kazi yako. Lakini pia wabariki waimbaji hawa ambao kwa moyo wao wa kujitoa na kuifanya kazi yako, hatimaye chombo hiki kimeweza kupatikana. Wabariki wao pamoja na familia zao, mpatie kila mmoja nafasi katika uzima wako wa milele. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa mema mengi unayotujalia katika maisha haya. Endelea kutusaidia, endelea kutupatia Roho wako Mtakatifu ili atuongoze, na hasa nyakati hizi za mwisho, ili kila mmoja afikiri ni namna gani atakavyoifanya kazi ya utume. Wabariki sana wazee hawa sasa wanapokwenda kupumzika, endelea kuwasaidia, najua wamechoka, wapatie afya njema, wapatie maisha marefu wanapoendelea kukutumikia. Na kwaya hii Baba yetu wa mbinguni na ikabidhi mikononi mwako. Mipango yote walio nayo kwa ajili ya Injili, hebu wabariki, lisiwepo hata jambo moja litakalokwama. Na kwa kadri wanavyokurudishia utukufu, Hebu wabariki wao pamoja na familia zao, bariki shughuli zao, bariki kazi zao, wanatoa muda mwingi kwa ajili ya mazoezi. Hebu yale ambayo ni mahitaji yao Bwana usiwapungukie. Tunaomba na kushukuru katika jina takatifu la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Asante, mbarikiwe sana.